Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho nakiona hapo kwenye video, ni kwamba kuna bidada bwana anaonekana akiwa anafanya usafi, akiwa anadeki katika makaburi mawili ambayo yanaonekana yako ndani na ni sebleni kabisa hapa. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana na ni moja kati ya video ambayo ina trend huko mitandaoni na imeenda viral kweli kweli, kutokana na kwamba sio jambo la kawaida kwa jinsi ambavyo wabongo tunaelewa kabisa kwamba watu walivyo. Wabongo tunaelewa tulivyo. Ni watu ambao kuna watu wanaogopa hata kupita makaburini. Unaona? Kuna watu wanaogopa, lakini huyu bidada bwana amekuwa jasiri, amekuwa anafanya usafi, yani ni kama vile kitu ambacho ameshazoea. Na hii inavyo sasa, issue ambayo imekuja kuwashangaza zaidi wa Tanzania ni swala la kuonekana kwamba sebleni kuwepo na makaburi alafu mtu anafanya usafi hivi, mambo mengine yanaendelea, ni jambo ambalo sio la kawaida, ni kwa ukizingatia kwa utamaduni wa Kitanzania. Maana hapa ukiangalia pembeni kule kuna madirisha ambayo yana aluminium kabisa, kuna picha hapa za marehemu nadhani huenda, na pia madirisha yako ya kutosha, yani kuna madirisha almost kuna madirisha kama 8 hivi humu ndani. Yaani kama 6 hivi. Huku kuna mawili, mawili, huku nyuma pia kuna mawili, alafu kuna makochi kabisa kwa ajili ya watu kukaa, kutulia. Umeona bwana, ni inaonyesha kabisa kwamba ni sebule ina madirisha ya kutosha. Utadhania kwamba labda hawa watu waliozikwa hapa wanahitaji hewa au mwanga, lakini ndio hivyo, it is what it is. Ni kwamba hii nyumba ina madirisha kabisa, kuna makochi pembeni na hapa katikati kuna makaburi mawili, kitu ambacho kimepelekea watu bwana kuanza kujiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea, huu utamaduni ni wa wapi na kwa nini mambo kama haya yapo, yani hiki ni nini? So hapa kuna peji kibao leo huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba dada huyu amewashangaza watu wengi sana baada ya video yake kusambaa ikionekana akifanya usafi wa makaburi ndani ya nyumba anayoishi. Umeona? Kwa kuna watu wameshaanza kuhusisha haya mambo na imani za kishirikina kwamba huenda ndivyo masharti walivyopewa ya uganga, masharti ya mganga kwamba ili mambo yaende, ili ufanikiwe lazima uishi, yani ndani kwako bwana makaburi yawepo ndani sebleni. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndio mambo yalivyo. Lakini hapa akaendelea kusema kwamba tukio hili limeibua gumzo mtandaoni, watu wengi sana wakiwa wana maoni tofauti tofauti kuhusiana na ujasiri wake huyu dada na sababu ya makaburi hayo kuwepo ndani ya nyumba. Umeona bwana? Kwa hapa kuna comment nyingi sana zimekuja kuwekwa kuhusiana na hiki kitu. Of course ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani sio kitu cha kawaida kabisa, na ni jambo ambalo halisidhani kama linaweza likazoeleka kwamba au watu wakaadapt. Maana kuna vitu huwaga vinatokea alafu kuna ile situation unakuta watu wana adapt, yani wanaamua kufuata. Unajua vitu vingi sana huwaga watu wanaiga kwamba ukiona mtu fulani amefanya kitu fulani basi na wao wanaiga. Kwa kawaida huwaga tunafahamu kwamba makaburi huwaga yana sehemu yake maalum ambayo zinakuwepo, zimewekwa, zimetengwa kiserikali kwa ajili ya watu kwenda kuzikwa pale. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wanaamuaga kidogo wanajiongeza, huwaga wana utamaduni. Kuna watu bwana makaburi yao labda yako mikoani, kwa hiyo ukoo mzima unazikwa sehemu moja. Kuna makaburi yale ya ukoo au ya kifamilia, lakini kuna watu wengine waga wanazikwa nyumbani. Umeona, unakuta labda ni nyumbani, mtu amejenga nyumbani kwake, akifariki akatoa tu akasema, akatoa tahadhari kwamba bwana, mimi nikitangulia ahera basi mnizike nyumbani kwangu sehemu fulani pale. Kwa hiyo unakuta unaenda katika nyumba ya mtu, unakuta uwanjani kwake pale kuna kaburi. Ni kitu ambacho pia kimezoeleka tu hapa Afrika au Kitanzania. Lakini sasa hii issue ya kuwekwa kaburi ndani hii ni mpya kabisa, na ni jambo ambalo halijawahi kuonekana au ni jambo ambalo hata kuzoeleka kiukweli au watu kuadapt hii issue ni ngumu, haiwezekani. Umeona bwana, kutokana na kwamba sio utamaduni kabisa wa kibongo. So ni issue ambayo imeibua mjadala mzito sana mitandaoni na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimeibuka kuhusiana na makaburi hayo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Simply Kishi ameandika kwamba bwana, hapo sio ndani ya nyumba ila tu ni hayo makaburi yamejengewa nyumba. Umeona kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, mmewahi ona kaburi la mama Rwakatare aliyekuwa mbunge wa viti maalum? Ukiliona utaelewa hii kitu hapo ni kwamba wamejengea tu na sio sehemu ya makaburi hayo, na sio kwamba wanakaa hapo. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu amekuja hapa ametusanua kidogo, ametupa ufafanuzi kidogo wa kiundani zaidi kwamba hapa kilichotokea ni kwamba haya makaburi yalikuwa nje, sawa? Yani ni makaburi ambayo yalikuwepo nje nyumbani kwa mtu, kama utamaduni wa kawaida tule wa kawaida kama ulivyo kwamba huaga watu Wanazikwaga nyumbani kwao. Sasa haya makaburi nayo pia yalikuwa ni nyumbani, lakini sasa at the end of the day ni kwamba wakaamua kuyajengea. Sasa walivyojengea bwana, ndo wakaweka tiles, wakapiga rangi, wakawezeka juu, wakaweka madirisha, umeona eh? Wakaweka na makochi kabisa hapo pembeni kwamba kama mtu akija hapa kama kutembelea makaburi nini, anaweza kawa amechill pale kwenye kochi na mambo mengine yakaendelea. Nadhani haya kuna ile labda huenda kuna yale mambo ya kuabudu mizimu na nini au kuabudu watu waliofariki, ndio maana wameweka na makochi kabisa, na ndio maana wamewajengea kiasi hichi kuonyesha kwamba huaga wanakujaga labda kufanya ibada humo ndani. Kwa hiyo hiyo pia ni possibility, lakini kilichoelezeka hapa ni kwamba hii ni makaburi ambayo yalikuwepo, lakini at the end of the day wakaamua kuyajengea nyumba. Umeona hivyo yani. So hicho ndo kitu ambacho huyu amekuja kuzungumza. Na hii pia wamesema kwamba hata baadhi ya watu mashuhuri wamefanyiwa hivyo. Kwa mtu sema bwana, mila na desturi. Watu wa Afrika hatutambui, ndio maana tupo nyuma kama mikia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kwa matajiri hiki ni kitu cha kawaida kabisa, hata kulala na marehemu ndani hawanaga shida hao. Akaandika kwamba bwana, kutana na sisi maskini, picha linaanza umekufa tu kwa kurogwa, mizimu unakuta mzimu unataka kulipa kisasi, madeni yamekuandama, marehemu watoto wake wanateswa, mbona hiyo nyumba hamtokaa? Umeona? Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba hii bwana ni kawaida kwamba matajiri huwaga wanafanyaga hivyo vitu, ni kawaida kabisa kufanya vitu kama hivi. Kuna mtu mwingine sababu na tatizo tumekariri tu kufa ni kubaya na ndio maana tunaona ni maajabu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, vitu vya kawaida sana hivi, hasa ukifika na mtu hivi ni vitu vya kawaida kabisa, hasa ukifika na mtu au mtu ulikuwa unampenda, kufanya vitu kama hivi wala si ajabu. Okay, kwa mtu mwingine bwana, mbona hata kaburi la Nyerere pia limejengewa nyumba kabisa jamani, mnashangaa nini? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana, siku hizi kujengea nyumba kwenye makaburi ni kitu cha kawaida kama umezikwa nyumbani kwako kwenye uwanja wako. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani hapo ajabu yake ni nini? Mbona mimi naona ni kitu cha kawaida. Kwa mtu anasema bwana, for sure hiki ni kitu cha kawaida na wala haina haja ya kuogopa. Kwa mtu anasema bwana, hii nyumba haiuzwi wala kupangishwa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anaitwa Musa Mpanda amesema kwamba bwana, mbona kumejaa sasa, yeye akifa atazikwa wapi? Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba hayo makaburi humu ndani yamejaa. Sasa je, huyu anayeosha naye akifa watamzika wapi? Walizania kwamba kutakuwa na nafasi ili na yeye pia awekwe humo humo siku moja ambayo yeye pia akitangulia. So ukiwa kama mdau, nakupa nafasi hii na wewe pia uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.